Mto Nzoia, mto ambao ni mojawapo ya mito hitajika ya vyanzo vya maji vya Ziwa Victoria. Katika kijiji cha Lufwindiri, ng'ambo ya eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma na eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, wakazi wanatatizika kuvuka ng'ambo ya pili, na ili kuvuka wakazi hawa hawana budi ila kupitia kwa nyaya hizi zilizofunganywa na vijiti.
Tuliona ya kwamba mfunje hii watu kutokea hapa Lufwindiri mpaka huko baende mpaka Matete mpaka baende mpaka Webuye ndio wapeleke mboka. Sasa ndio tuliamua tununue mawaya tuunde hii mfunje esaidie wakina mama wa kupeleka mboka na watoto wetu wa kuenda shule huko mfunje ni Lufwindiri kuwasaidie.
Sisi tuliona kupata njia rahisi ya kuvuka kwenda kuona Wakabaras. Sometimes tunavuka tunaenda Mganda pale ng'ambo, sometimes tunaenda kushaga, tunachota maji mahali pale kwa ndizi hapo. Sasa lazima tutafute njia ya sisi kutufukisha ili tupate maji pale. Watu tunafuga tunaenda duka mahali pale, watu tunashaga pale ng'ambo. Sasa unaweza ogelea kwa maji kweli kwenda kwa tinga?
Huku Kakamega County hakuna hospitali ambayo iko karibu. Sasa wakaaji wa Kakamega County wanakuja Bungoma kutumia hii daraja wakienda kwa health center ambayo ni dispensary ya Rare kwa ajili ya kutafuta matibabu.
Na hospitali yenye iko hapa karibu ni hapa Bungoma County na iko hapo Nzoia. Inabidi wapite hii mfunje.
Kulingana na Mzee John Kundu, mbunifu wa daraja hili lililoundwa mwaka 2007 ili kufaidi wakazi wa kaunti hizi mbili na kufanikisha shughuli za uchukuzi, wakazi hulazimika kutozwa ada ya shilingi 10 kila siku, pesa zinazogharamia utunzi wa daraja lao.
Mfunje ilikuwa kama moja au mbili, lakini wenye mifunje mtu hata mama alipinga mtoto yake mpaka akapitia kwa maji na maji kamuua. Ndio sisi tukaamua sasa tutengeneze mifunje yote nukapitisha. Kama mtu anapita na akose pesa, hapana kumlazimisha tena kuruti ruti huko ukuche na pesa. Sasa hiyo sheria tukakataza, tukatoa hiyo sheria. Mtu kama anapita wacha, kama hakuna, kama anayo akupe, kama hakuna anaenda kutafuta siku nyingine anaweza kukuletea. Yaani ukilipa hata ikuwe sibui, ukilipa 10, ukienda Webuye uende nyumbani tena, utoke nyumbani uende Webuye uruti 10 peke yake.
Lakini je, mfunje huundwa kivipi? Mzee Kundu anasema kuwa kando na nyaya ambazo wananunua ili kufanikisha, ni sharti tambiko kufanywa ili kuzuia maafa ya daraja hili, ndiyo wakazi waweze kutumia, na kuvuka kwake kuna masharti.
Hii mfunje utamaduni wao, kama mnaunda, mnaleta kondoo, mkate, mtengeneze, basi ndiye pitishe watu mzuri. Sasa kuanguka ndani, kama unatengeneza yako namna hiyo, watu kuanguka ndani si rahisi. Mkienda waine ni excess. Mnapita, unaweza kupita mmoja au mpita wawili. Tena kutembea kama wewe unakalia kiti kwa hiyo mfunje, unawapatia akili ya kupita. Unasema kama mnapita mpite katikati, yaani mkanyake mfunje hiyo katikati ya mfunje. Na ukikanyaka kando kando zaidi inainuka.
Daraja hili ni mwiko kuvusha maiti, hilo likikaidiwa husababisha vifo zaidi kwa wakazi.
Hii mfunje etaki mtu kupitisha kama unapepa maiti. Kama mtoto anafia Webuye na ukuje naye kama usiku upite, hiyo mfunje taki. Lazima unatafuta mtu mtaalamu wa madawa atengeneze sasa, apoishe hiyo ukali. Ndio wengine wasima kama wanapita wapite mzuri. Saa ngine inaweza kusababisha wengine kuanguka kwa maana mchatengeneza. Tunaletanga mtu wa madawa alafu atengeneze.
Japo kivuko hiki kimekuwa cha manufaa kwa wakazi, madhara yake yapo, asilimia kubwa ya waathiriwa wakiwa ni akina mama wajawazito wanaotafuta huduma za afya na wanafunzi. Madha Juma ni mkazi wa eneo hili aliyeshuhudia mama mjamzito akipitia changamoto kuvuka.
Kuna wakati mama mjamzito amewahi hapa kwa mfunje na vijiti zikavunjika Then akaanguka ndani ya maji, wakaswim kumuokoa. Na imagine kumuokoa kwake, walikuwa wanamfunga tu kamba kwa shingo, wakivuta kama wenye wanavuta ng'ombe. Na unajua sasa hata wakati ule wanapomtoa pale ndani ya maji, wanaanza kumfinyilia chini wakitoa maji, na hapo tunasema tuna risk maisha ya mtoto pale tumboni. Kufika pale hospitali Webuye, huyo mtoto walipokuwa wanafinya maji, mama wanamfinyilia mama wamtoe maji ndani ya tumbo. Wakati wa kujifungua mtoto alikuwa amechoka na hapa alikuwa amepoteza maisha.
Na saa zingine kama umepepa hiyo mpira uko unapita na hiyo maji, kijiti na katika, unaanguka kwa waya. Hata kuna siku nilianguka paka mguu, waya ikakata mguu, nikakuwako na ulemavu kidogo. Sasa tungeomba serikali tusaidie tujengee daraja.
Wakati mwingine maji ilijaa, mto ilijaa, na watoto wakashindwa jinsi wenye walikuwa huko ng'ambo walibaki huku, wenye walikuwa huku wakabaki huku. Sasa tukachukua tukaishi nao mpaka vile mto ilipunguka ndio wakarudi huko.
Vilevile wakazi wanaoishi kando ya mto huu wakati wa mafuriko huathirika pakubwa na uwepo wa mto huu. Kilimo cha miwa ndiyo tegemeo kuu, kwani mazao mengine ni rahisi kusombwa na maji wakati wa mafuriko.
Maji inakuwa inajaa sana, hata watu wa karibu karibu wanatoroka. Sasa mpaka tuongoje maji kama inakwisha, sasa ndio tulete wataalamu tena wafanye nini? Watengeneze mpya tena.
Mto Nzoia hii ikijaa inaenda zaidi ya mita 100, na wakati inaenda hivyo mahindi kama umepanda hapo inaenda na maji, watoto wanashindwa waendi shule juu maji imejaa.
Challenge yenye iko ni kwamba wakati maji imejaa unaweza poteza ng'ombe wako ama mbuzi wako.
Wakazi hawa kwa sasa wanataka wabunge Martin Wanyonyi wa Webuye Mashariki na Nabii Nabwera wa Lugari kuingilia kati na kuhakikisha ujenzi wa daraja la kudumu ili kupunguza maafa ya Kumufunje na gharama ya usafiri.
Kama mzazi mimi naumia juu itabidi mtoto aende paka Kabrengo na huko ni pesa. Na sisi wakaaji wa hapa si watu tunafanya kwa serikali venye tunaweza pata pesa ni ngumu, sababu tunategemea ukulima.
Iwapo mbunge wetu wa hapa anaweza kuwa mwema, at least ajaribu hata na watuundie daraja mahali hapa, ili hata na kuvuka kwetu kwenda maji hapa ng'ambo iwe njia rahisi, kwenda Tinga iwe njia rahisi.
Naambia serikali ikusaidie kitu kama daraja, kwa maana watoto wetu wanapenda kusoma Bungoma, wa Bungoma wanapenda kusoma wapi? Kakamega.
Hili ni daraja la kipekee kwa wakazi wa eneo hili ambalo wamekuwa wakitegemea tangu jadi kwa uchukuzi wao wa kila siku, japo ni hatari. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Asante sana Wanji.